Bismillah, alhamdulillah, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudahum ila yaumiddin, amma ba'd. Kwa taarifa tu kwamba leo hapa tunaye Sheikh wa mkoa, lakini pia tu ikifika mwezi 26 insha Allah taala tutakuwa naye tena, tufunge naye pamoja darasa kama ada yetu ya kila mwaka. Allah tuwezeshe mpaka tufike muda huu na ziada insha Allah taala. Ama baadhi ya maswali, kwa hakika maswali ya kiakili, maswali mengine ya kiakili, pengine tukishaachana hapa jawabu unaweza ukalipata. Na pia aliuliza akauliza, kuna hikma gani? Jambo zuri kuuliza aina hii, kuna hikma gani kwamba kuwa mitume wote katika familia moja kama hivi? Lakini tu kwa ajili ya faida tu, kwa taarifa yako kwamba mitume wote hawa waliotajwa 25 ambao wamo ndani ya Qur'an, mitume 25 ukimtoa Nabii Isa, mitume wote ni nasaba moja, wote wanakuwa na nasaba moja tu, hakuna mtume katika nasaba nyingine. Yaani nyuma huku kuanzia watoto wa Nabii Allah Ibrahim wote kupitia kwa Nabii Ibrahim, baada hapo wakaenda wote mpaka kwa Sam bin Nuh alayhi wa ala nabina afdalus salatu wassalam. Nabii Nuh alikuwa na watoto wanne, mmoja alikuwa alikataa kufuata amri ya babake akagharikishwa, lakini waliobaki ni watatu. Alibaki Sam na Ham na Yafith. Katika hao watatu alichukua nasaba ya mitume ni Sam peke yake. Yaani mitume wote wanapitia katika nasaba kwa Sam bin Nuh. Hakuna mtume aliyetokana na Ham bin Nuh. Sasa kama una ajabu hii ni ajabu kubwa zaidi kwamba wote wamepitia katika nasaba moja ya Sam bin Nuh. Na baada ya Sam sasa ikaendelea nasaba mpaka kwa watoto wa Nabii Allah Adam, ni Shith peke yake. Baada ya Shith mpaka kwa Nabii Allah Adam. Yaani nasaba ya mitume ni moja tu. Nakumbuka zamani ya Sheikh wetu Sheikh Alamin bin Ali aliyotunga kitabu Hidayatul Atfal rahmatullah alayh, alipokuwa anajibu wale kadiani waliokuja, mtu akaidai yeye ni mtume, akamwambia mbona nasaba yako haikuwa yupo katika nasaba ya mitume, ulipata vipi utume? Na hii ni hikma ya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kizazi chake cha kiume kikuendelea, lakini ingekuwa Bwana Mtume yupo hai na watoto wake na wakaendelea kuwa hai na Allah akapenda kuchagua mtume baada yake yeye, pengine ingepatikana mtume katika nasaba yake hivyo hivyo kama tunavyoona. Kwa hiyo swala hili ni swala la hikma, swala zuri, na insha Allah taala pengine ukiwa peke yako utapata jibu, na pengine sisi nasi tukiwa tukikaa baadaye tutaweza tukapata jibu zuri. Hapa kuna mmoja akazungumzia vile vile habari ya yaliyomo ndani ya Qur'ani, sura zile kama alivyosema shekhe hapa, kinaangaliwa kila kisa muhimu ndani ya sura, kile kisa cha kuvutia. Na hapa kweli kisa cha Bibi Maryam alayha salam, kisa ambacho kinavutia sana. Na kwa taarifa yako, Bibi Maryam ni mwanamke wa pekee ambaye katajwa ndani, kapewa jina ndani ya Qur'ani. Yaani mwenye sura ya Maryam ni yeye peke yake tu. Sijaona sura ya Khadija wala sura ya Hafsa wala ni Maryam peke yake ndio ambaye, na pia ndio mwanamke wa pekee ambaye kwamba katajwa kwa jina la wazi wazi kama hivi. Katajwa wazi wazi, Maryam ibnata Imran. Ana habari kubwa, lakini muda ni mdogo, tukiwa tunazungumzia yote tutakuwa hapa hatuondoki tena. Kwa ziada tu kwamba wanawake watatu katika tarikhi waliotajwa ni wanawake wanne ambao watakuwa na daraja kubwa peponi, akiwepo Maryam, Asia aliyokuwa mke wa Firauni, na vile vile Bibi Khadija, na vile vile Bibi Fatma binti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hawa watatu hawa kihistoria hawa ni wanawake ambao wamejenga historia kubwa sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuwalea mitume, ya kuwapokea mitume. Bibi Maryam hapa kampokea bwana mtume Nabii Allah Isa ndani ya tumbo lake mpaka akaja akamzaa. Na taabu aliyochukua kwa kupata mtoto bila kujulikana baba yake nani, Taabu kubwa sana alichukua, kama alivyosema Sheikh, ni kisa muhimu sana, lakini kwa vile sura inaendelea tutapata mambo mengi mbele sana. Bibi Khadija radhiallahu anha, Bibi Khadija ni mwanamke aliyojenga mfano sana, katoa mfano mzuri sana, kwa maana kwamba wanawake katika Qur'ani wana nafasi kubwa sana. Wanawake katika Qur'ani wana nafasi kubwa sana kwa mchango waliotoa. Bibi Khadija radhiallahu anha katoa mchango mkubwa sana. Aliposikia tu kwamba kuna kijana mmoja mjini pale anaitwa Muhammad bin Abdullah, ni kijana mwaminifu, kwa hiyo anafaa kwa biashara yako kutoka Hijazi kwenda Sham. Akamagizia, akaletewa na akubaliana naye ampe bidhaa yake aipeleke Sham na kurejea. Alipopata habari zile, yule mtumishi wake aliyoyaona kule Sham, haraka alikwenda kwa binamu yake na kumuulizia, akamwambia kama hizi habari na kweli, huyu kijana uliomtuma huyu atakuja kuwa na habari kubwa. Angalia pale pale Bibi Khadija alizinduka, akaona huyu atakuwa na mwisho mzuri sana. Kwa hiyo akakhtari kwamba awe ni mumewe. Aliona mbali sana Bibi Khadija. Kwa nini? Akija akiwa ni mtume, akiwa ni mke wake, atakuwa yeye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kweli Qur'ani ikashuka wakati yeye ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imeshuka kwake Bibi Khadija radhiallahu anha. Wakati inashuka Iqra kule, haraka akaja mbio, nifunikeni nifunikeni, alikuwa kwa Bibi Khadija radhiallahu. Kwa hiyo Bibi Khadija kampokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam nyumbani kwake kabla hajawa ni mtume, kamwamini Bwana Mtume, kamkubali Bwana Mtume, kamsadiki Bwana Mtume kabla hajawa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo nafasi kubwa sana ya Bibi Khadija. Tukija mfano mwingine utamkuta Asia binti Muzahim. Huyu mwanamke alikuwa ndani ya nyumba ya Firaun, ndani ya nyumba ya Aduullah, na ilikuwa katangaza kwamba pakazaliwa mtoto wa kiume hapa auliwe, kwa vile alivyoambiwa eti mtoto huyu atamdanganya, atakuja kumnyang'anya madaraka yake, ufalme wake, mtoto atakayetoka upande wa Sham. Akawa kila mwana wa Israeli anauawa. Kwa bahati kuzaliwa Nabii Allah Musa, akatiwa kwenye kisanduku kile, akaelea mpaka nyumbani kwa Firaun. Alipomwona Firauni kuwa ni mtoto wa kiume, alitaka kumuua hapo, lakini mama alimtetea, la taktulu. Unaona, akamlea nyumbani kwake. Nabii Musa akalelewa nyumbani kwake mpaka mwisho, kisa kirefu, akaenda zake Madian, akarudi na utume. Wakati Nabii Musa kishakuwa mtume, kuna baadhi ya watu wanasema huyu mama alikuwa ni Muislamu, ameficha tu Uislamu wake. Wengine wanasema bado hajasilimu. Mama alikuwa anafuatilia kisa kile cha Nabii Musa na Firaun walipokuwa wanabishana, walipokubaliana wote kwamba haya sasa tupambane, wachawi wale wakaitwa wote kutoka Misri nzima wapambane na Nabii Allah Musa kutokana na fimbo yake aliyokuwa nayo, ambayo haya anaulizwa Nabii Musa, muda gani tukutane tupambane, tufanye mapambano yetu haya? Ni kipindi cha siku ya Idi, wa yuhshara an-nasu duha, kiwe kipindi cha asubuhi. Hapa peke yake anaelekea Nabii Musa alikuwa ni akili sana. Kipindi cha asubuhi ndio kipindi muhimu, yale magwaridi yote yanafanywa asubuhi. Tena siku ya Idi hakuna alikwenda shambani, hakuna alikwenda kuvua baharini, watakaa watu waone. Walipoanza kutupa wale kama kamba zao, na hasa hapa wanasema watu wa tarikhi, Mama Asia alikuwa anafuatilia kutaka kujua kijana wake huyu atafanya vipi, ana shauku kutaka kujua. Na kweli walipotupa makamba kamba yao, mara kidogo yakageuka kuwa ni nyoka. Nabii Allah Musa akatupa fimbo yake. Wachawi wale walikuwa ni wachawi waadilifu, wakaangalia zile kamba zao kwamba ni mazegeumbwe tu, lakini fimbo ya Nabii Allah Musa ilikuwa ni nyoka uhakika. Hapo akajua huyu ana nguvu ya ziada, hapo hapo akasujudu, na mama naye akasujudu. Ndio akaadhibiwa mama, kaadhibiwa, akasema nini? Na katajwa katika sura Maryam ibnat Imran kabla hapo ضرب الله مثلا للذين امنوا امرأة فرعون
إذ قالت رب
إذ قالت امرأة فرعون
ابني لي
ربي لا تضع
عندك بيتا في الجنة.
Aya zinanitoka tena.
Wanajini min firauna wa amali.
وضرب الله مثل للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابني لك رب ابني لي بيتا في
عندك بيتا
رب ابني لي عندك بيتا في الجنة ونجي من فرعون وعمله ونجي من القوم الظالمين. Wakati anaadhibiwa anakumbuka. Unaona hapo hapo Allah kamalizia kisa cha bibi Maryam, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farja, wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farja fanafakhna fihi min ruhina وصدقت بكلمات ربها وكتبه وكانت من القانتين. Hawa wanawake watatu ambao kwamba wamejenga historia kubwa sana. Kwa hiyo darasa siku tutakapohitimisha tuwe wengi kama hivi leo. Mwenyezi Mungu akujaze kheri Sheikh. Shukrani za dhati sana kwa niaba ya yetu sisi waandalizi wa mihadhara hii na kwa niaba ya waliohudhuria katika darasa hili. Mwenyezi Mungu akulipe malipo makubwa sana, na Mwenyezi Mungu amrehemu mzee wako aliyokufundisha Qur'ani, na vile vile shekhe wetu Said Hussein Badawi alikuja kutuletea mwamko mkubwa hapa. Maana haya ni matunda ya Said Hussein Badawi aliyokuja kule msikiti wa ambao waitwa Raudha hivi sasa. Kwa hiyo mpaka sasa thawabu zinaendelea kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kushuka juu ya watu hawa wakubwa waliotangulia. Mwenyezi Mungu akupe umri, Mwenyezi Mungu akubariki katika elimu yako, Mwenyezi Mungu akupe sahali katika maisha yako, na sisi sote Mwenyezi Mungu atufungulie mambo yetu, atufungulie milango ya riziki, atupe amani katika nchi zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala abarik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kesho
Jazakallah khair. Istafadna.
jazakallahu khair.
Mimi naomba ruhusa.
Asante.
Na darasa tunaichanganya.
Watakupa nafasi hawa ni kidogo mkono.
Nitaomba kwa kama.
Jamani, kwa nafasi zote mbele.
Jamani, inshallah kesho. Inshallah.
Alhamdulillah.
Tuwai kule foleni.
Eh.
Inshallah.
Natilia nane.
Bwana chomoa huu huyu anaondoka mwenyewe huyu
Nipige kidogo changu.
mpe mzee Almasi.
Kuna maneno ya mtume huko.
Jamani.
Mtume. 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 Mtume.